Draw ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Ulaya tayari kwa hadharani imefanyika hii leo, na kwa haraka haraka tu, of course FC Barcelona amepangwa na PSG, mabingwa kutoka nchini Ufaransa, lakini pia Borussia Dortmund wawakilishi kutoka nchini Ujerumani wamepangwa pia na Atletico de Madrid, mtu ambaye kamtoa finalist mwaka jana International Milan. Lakini pia Arsenal the Gunners, baada ya kuadimika kwa muda mrefu sana, almost miaka 14 katika hatua kama hii, wamepangwa na the Bavarians, mabingwa kutoka nchini Ujerumani. Lakini pia Manchester City, mabingwa Ulaya, mabingwa Uingereza, mabingwa dunia, wamepangwa na bingwa kihistoria wa michuano hii Real Madrid. Tuko hapa kudiscuss mechi hizi game nne, tukianza kuangalia nini kitajiri, nini kimejiri, tukianza na mechi ya kwanza kabisa pengine ya Arsenal dhidi ya FC Bayern kutoka nchini Ujerumani. Game ambayo of course tunasubiri kwa hamu sana. Ni game ambayo kwa haraka haraka naweza naiko 50-50 kwa sababu Arsenal msimu huu wako vizuri sana chini ya Mikel Arteta mpaka sasa hivi unaweza kuangalia katika Premier League wana nafasi pia kwa mabingwa wa Uingereza baada ya miaka 20 kupita. Of course mara mwisho kwa mabingwa wa Uingereza ni msimu wa 2023, sorry, 2003 2004. Miaka 20 imepita sasa toka amekuwa mabingwa wa Uingereza. So wana nafasi nzuri pia kufanya vizuri, lakini pia FC Bayern tusiwaangalie sana, bado ni Bayern ile ile ambao of course msimu huu inachumbagira, yani inaenda kwa kuchechemea sana, lakini bado Bayern baka Bayern tufahamu kabisa tayari msimu ujao watakuwa na kocha mpya tayari. Kocha wa sasa Thomas Tuchel ametangaza kuondoka baada ya kuonekana kama matokeo yamekuwa mabovu sana msimu huu. Tayari ametangaza kuondoka na FC Bayern msimu ujao watakuwa na kocha mpya. Mara mwisho FC Bayern kutoa bingwa huu ni mwaka 2020 walipomfunga PSG goli 1-0. Of course ni mwaka wa corona, nakumbuka vizuri. Lakini pia Arsenal kombe hili nafasi yao kubwa sana kufika ilikuwa ni finali mwaka 2006 wakicheza na FC Barcelona na wakapoteza goli 2-1. Arteta yameonyesha mabadiliko makubwa sana msimu huu, inaonekana tayari ni timu ambayo ina compete, inapambana kupigana kutafuta mataji. FC Barcelona, FC Bayern dhidi ya Arsenal bado ni game ambayo of course ni 50-50, yeyote atakayechanga karata zake vizuri ataweza kusonga mbele. Lakini pia game nyingine ni Atletico Madrid dhidi ya Borussia Dortmund toka nchini Ujerumani, bingwa Ulaya kwa mwaka 1997. Alikutana Atletico Madrid ambayo of course hivi karibuni kwa miaka kama kadhaa nyuma alipoteza fainali mbili mfululizo dhidi ya ndugu zake wa karibu sana Real Madrid. Diego Simeone amefika hatua hii kwa kumtoa finalist mwaka jana International Milan na kufanya taifa la Italia kutokuwa timu yoyote katika hatua hii ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Ulaya kwa msimu huu 23-24. Ni game ambayo of course bado 50-50, yoyote atakayechanga karata zake vizuri ataweza kufanya vizuri katika hatua hii ya quarter final Champions League barani Ulaya. Lakini pia PSG, mabingwa kutoka nchini Ufaransa, watakutana na FC Barcelona. Of course watukumbusha game yao moja, game ambayo tulicheza kipindi kile mwaka 2017. Tunafahamu kabisa kwamba mechi ya kwanza FC Barcelona alifunga goli 4-0 kule nchini Ufaransa, na watu wengi sana wakajua kwamba FC Barcelona ameaga, lakini alipokuja nchini Hispania katika dimba la Camp Nou, moja ya madimba makubwa kabisa barani Ulaya, ambapo kwa sasa linafanywa marekebisho, FC Barcelona wakaanza kushinda goli 6-1. Wakati ule kocha FC Barcelona alikuwa ni Luis Enrique Martinez ambaye kwa sasa ndio kocha wa PSG. PSG of course kama nilivyowahi kuongea hapo awali, wana maisha mapya ambayo wameanza msimu huu pasipo Messi wa Neymar Junior. Of course anamtegemea sana Kylian Mbappe aweze kuwafikisha katika nchi ya ahadi ambayo siku zote wamekuwa wakiiota. Mbappe mwenyewe amesema kwamba msimu huu ataondoka, kwa hiyo anapambana kuhakikisha kwamba kabla ya kuondoka nchini Ufaransa amechukua taji la Ulaya ambao of course wamewekeza sana pesa nyingi sana PSG, lakini mpaka leo hawajawahi kutoa taji hilo. Of course nafasi yao kubwa iliyofika ni mwaka 2020, walifika finali wakapoteza mbele ya FC Bayern. Lakini pia mechi nyingine ni mechi of course mabingwa Ulaya Manchester City dhidi mabingwa wa kihistoria michuano hii Real Madrid. Mechi nyingine ambayo tamu sana, of course watu wanasubiri sana kuweza kuangalia nini kitaweza kutoka katika mechi hii. Of course tunajua kabisa kwamba msimu uliopita walikutana katika hatua ya nusu finali na Manchester City akaweza kushinda. Of course game ya pili alishinda goli 4-0 pale Etihad Stadium. Madrid imeboreka kuonyesha msimu uliopita wamechukua Mwingereza Jude Bellingham kutoka Borussia Dortmund ambaye mpaka sasa amekuwa kuonekana kwamba ni mtu muhimu sana kwenye kikosi cha Real Madrid. Na kocha mzoefu sana katika michuano hii bwana mzee Carlo Ancelotti, lakini pia Pep Guardiola Sala ni mtu ambaye anajua vizuri wa Madrid, amecheza naye El Clasico kama manager FC Barcelona wakati ule 2008 mpaka 2012, lakini pia alikuwa player wa FC Barcelona. Kwa hiyo anajua vizuri sana ndugu zake wa Madrid nje ndani. Mechi moja tough sana kwa sababu ni uzoefu pengine dhidi ya uchu. Manchester City of course tumekuwa tunaongea mara kibao kwamba hawana star. Star ni Pep Guardiola Isara. Tunaogopa sana Man City wako wameamka vizuri sana, kwa wameamka vizuri, wako form na of course tunajua kwamba ni classic, basi mechi hiyo itaweza kuwa tamu sana. Lakini Madrid obviously wamekuwa kuonekana kama kuchemea kama wanazengea zengea, lakini ilikuwa ni michuano yao. Kumbuka kwamba hao ni mabingwa kihistoria katika michuano hii, mabingwa mara 14. Of course mwezi wa 4 games zitapigwa kuweza kuangalia Na ataweza kwenda hatua inayofuata semifinal. Tunajua kabisa semifinal tayari iko wazi, ambapo FC Barcelona, mshindi kati ya FC Barcelona dhidi ya PSG atakutana na mshindi kati ya Borussia Dortmund au Atletico de Madrid, na mshindi kati ya Arsenal dhidi ya FC Bayern atakutana na mshindi kati ya Manchester City au Real Madrid kwa mwaka huu 2023-24. Tunaendelea kuja kudiscuss baada ya kuangalia game zote nne zile za First League kuweza kuona nani anapata nini, nani anapata nini. Mchuano mkubwa sana barani Ulaya kuangaza vilabu, kila mchezaji anatamani sana kuweza kuchukua taji la Ulaya. Of course tupo hapa kuweza kudiscuss tena baada ya game zote nne kuwa zimechezeka katika ile hatua.